Cha somo kinasema sio wote wenye uwezo wa kubeba uzito wa gumu unalolipitia. Sio wote wenye uwezo wa kubeba uzito wa gumu unalolipitia. Kuna namna ambavyo kanisa linapita, kuna namna ambavyo kanisa linapita, kuna namna ambavyo watu wanapita kwenye adha, kwenye shida, lakini sio wote ambao wanaweza kubeba uzito wa hilo gumu unaolipitia. Hata kama utazani ni watu wa karibu sana na wewe, lakini sio wote walio na uwezo wa kulibeba hilo gumu unalolipitia. Kwa gumu ni matatizo mbalimbali ama majaribu ambayo unaweza kukumbana nayo kwenye namna zozote zile ambazo unakuwa nazo. Haleluya. Tunaona kuna watu ambao walishindwa kubeba uzito wa magumu ya watu fulani waliokuwa wanayapitia. Kwenye Biblia tunaona mfano Yesu Kristo katika adha na shida alizokuwa anazipitia kipindi anapoelekea kukomboa ulimwengu. Petro akawa amekazana sana kumwambia nipo tayari hata kufa kwa ajili yako, kwa hata ajapokuwa ameinuka kwa ajili ya kukupiga nitakuwa pamoja nawe. Lakini Yesu akawa ametambua nia yake, ama akawa ametambua namna ambavyo atamkana, akasema kabla jimbi hajawika utanikana mara tatu. Neno la Mungu katika Mathayo 26 mstari 69, Mathayo 26:69 anasema, na Petro alikuwa ameketi nje beawani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akamwambia watu waliokuwa huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe umoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuanza na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno Yesu alilosema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Amen. Kuna namna ambavyo Yesu alipokuwa anaelekea kukomboa ulimwengu, kuna watu ambao walikuwa karibu naye. Miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu naye ni Petro. Lakini Yesu alipokuwa akiongea kwa habari ya mauti itakayomfika, kuna namna Petro hakuwa tayari kuipokea hiyo mauti, kwamba Yesu nikuache wewe uteseke, wewe Yesu uchinjwe, lakini mimi nikiwepo, kwa ni kitu ambacho hakitawezekana. Akasema ijaponipasa kufa nitakufa pamoja nawe. Lakini Yesu alitambua nira na mwisho wa Petro, akasema kabla jimbi kuwika, kabla jogoo kuwika, utanikana mara tatu. Kwa kuna namna ambavyo uzito wa gumu wa kukomboa ulimwengu ambao Yesu Kristo alikuwa anakabiliana nao, Petro alikuwa hana uwezo wa kubeba, japo kwa mdomo alikuwa na ukiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo kama vile Yesu alipokuwa anakabiliwa na mzigo mkubwa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, kuna namna kama mwanadamu yamkini, kwa sababu alivaa mwili wa kibinadamu, kuna namna ndio maana alienda sehemu fulani akawaambia, amkeni muombe, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Lakini Petro alikuwa kimbelembele sana, lakini kumbe nguvu ndani yake ya kubeba uzito wa gumu ambalo Yesu lilikuwa halina budi kumfika, alikuwa hana uwezo nao. Haleluya. Akamwambia hivi kwamba kuna namna utanikana mara tatu. Kwa kabla jimbi kuwika utanikana mara tatu. Kwa Petro alikuwa amini fahamu zake, alikuwa amini kwamba kweli, lakini ulipofika wakati wanamwambia wewe na wewe ni miongoni mwa wale watu, hakika huyu naye ni Mgalilaya. Mbona hata usemi wake unatambulisha ya kwamba ni miongoni mwa yule Mgalilaya. Lakini Petro akasema simjui mtu huyu, akawa anakana. Haleluya. Alikuwa hana uwezo wa kubeba Uzito wa gumu alilokuwa analipitia Yesu, japo kwa kinywa alikuwa anakiri sana kwamba Yesu, ijapo nipasa kufa nitakufa pamoja nawe, lakini ulipofika wakati hakuwa na uwezo wa kulibeba hilo zito. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamwangalia mtumishi mwingine wa Mungu ambaye katika kitabu cha Ayubu 2 ule mstari wa 9, Ayubu 2 mstari wa 9, Ayubu 2 mstari wa 9 anasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Haleluya. Kwa Mungu anapompatia mtu mume ama anapompatia mtu mke, ni mtu ambaye ni wa karibu sana, lakini kuna namna akili za kibinadamu za mke wa Ayubu zikashindwa, ama ugumu au uzito wa lile gumu alilokuwa analipitia Ayubu. Watoto wake wameshakufa, mali zake zote zimepukutika, afya yake ni mbaya. Akasema bado nashikamana na huyu Mungu, mkufuru huyu Mungu ufe. Ina maana kuna vigezo ambavyo kwavyo alimpenda huyo mwanaume. Kwa kuna vigezo ambavyo yamkini huyo mke wa Ayubu alikuwa ameviweka kwamba nampenda mume wangu kwa ajili ya vigezo hivi hapa, lakini vile vigezo vilivyoonekana kwamba havionekani kwake, akamwambia mkufuru Mungu ufe. Hakuona namna, hakuona kwamba kuna usamani wa kuwa naye tena. Kwa uzito wa gumu alilokuwa anapitia Ayubu, mkewe hakuweza kuubeba. Haleluya. Unaweza ukawa unapita kwenye eneo, kuna namna tunacheka tunafurahi, lakini ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho, tafuta watu wana mizigo mikubwa. Watu tunacheza tunafurahi, lakini mizigo, ukirudi nyuma unashangaa mzigo unakuja. Ukitoka hapa mzigo ule ambao unao unashangaa, yani ule mzigo jinsi ulivyoubeba, kuna namna ambavyo unashindwa. Sasa uzito wa gumu ulilolibeba ama linalokufesi, hakuna mwanadamu anayeweza kulitoa, hakuna mwanadamu anayeweza kukusaidia kwenye hilo zito. Katika maeneo ambayo nimepita, ndipo Mungu akawa ananifundisha hiki kitu kwamba kuna wakati fahamu na misaada ya binadamu huwa inakoma, nafasi ya Mungu inatakiwa ionekane. Haleluya. Kwa unaweza ukawa unapita kwenye sehemu ngumu, unapita kwenye eneo gumu, unasema mbona hawa hawajainuka kunisaidia? Mbona hawa hawajainuka kunifanyia hivi? Kuna namna ambavyo mwanadamu ni mwanadamu tu. Kwa hata kama ingekuweje, lakini mwanadamu ni mwanadamu tu. Kuna namna Mungu anatushepu tuweze kumsikiliza na kumheshimu yeye. Haijalishi ni namna gani tunapita, lakini kuna viwango anataka tufikie vya kumuona yeye Mungu kwenye nafasi ya Mungu. Haijalishi mazingira tunayopitia, nafasi ya Mungu ibaki ya Mungu. Haleluya. Akamwambia mkufuru Mungu ufe. Hakuona sababu ya huyo mwanaume kuwepo tena duniani. Hakuona tena usamani wa yeye kuonekana duniani. Akamwambia, je, unaendelea kushikamana na huo utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Mkufuru Mungu ufe. Sasa sijajua Ayubu aliwaza nini, kwa sababu ni mwanamke ambaye Mungu amempa na alimpenda. Kwa hiyo alipomwambia hivyo akasema, je, wewe ni miongoni mwa hao wanawake wapumbavu? Je, tutegemee kupata mema tu kwa Mungu? Kuna namna Kumtukuza Mungu kama wewe, unashindwa kuhubiri kama wewe, unashindwa kuomba kama wewe. Kuna namna ambavyo watu umeweka watu fulani kwamba huyu hapa ndiye anatakiwa kuomba, huyu hapa ndiye anatakiwa kuimba, huyu hapa ndiye. Tumewekwa kila mtu kwa nafasi ya kwake. Kwa kama nafasi yako Mungu aliyokuitia duniani uitekeleze, hiyo ni ploti ya kwako ambayo inakusubiri. Sijajua ni wakati gani utailima, lakini ni sehemu ya kwako ambayo Mungu alipokuleta duniani aliweka ili kwayo umtumikie. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kama unakaa mkao kama wa mtu fulani, ujue kwamba Mungu hakukuleta kama mtu fulani, alikuleta ni mtu special unique kwenye nafasi ya kwako. Kwa watu kipindi hiki anaangalia mtu fulani, anaangalia si nani anafanya nini. Kumbuka Mungu alikuleta wewe kama wewe. Haleluya. Ni gumu gani ambalo linakufesi? Ni gumu gani ambalo linakukumba sasa? Unashindwa kulitimiza kusudi la Mungu, unashindwa kutimiza kitu ambacho Mungu amekuitia. Kuna watu mioyo imechoka, mizigo aliyoibeba ni mizito, wanashindwa namna wafanyaje, lakini hawajajua kwamba lipo tumaini kwa wote ambao wanamwamini Yesu. Yesu amekuja ili atutue mizigo, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sijajua huo mzigo ulio nao kwa nini unakusumbua. Wakati unakuja Chapter 4 unahudhuria hata ibada za katikati ya wiki, unakuja unatoka, una mzigo. Kitu gani kinakusumbua? Yesu Kristo anataka kutoa huo mzigo, anataka kukomboa kwenye huo mzigo, anataka kutoa huo mzigo. Haijalishi ni kwa kiasi gani umekukumba huo mzigo, ama huo mzigo umekuwa mzito kwako. Haleluya, haleluya. Mama mmoja siku moja akaniambia, akawa amekuja nyumbani, akasema mwanangu, mimi nilipoletwa hapa mjini nikawa nina mtoto wangu ambaye ana uwezo, lakini tangu ameoa huyo mke akamwendea kwa waganga. Alipomwendea kwa waganga, tangu hapo huyo mwanaume huyo mtoto wangu hanioni kwamba mimi ni mamake. Ona jinsi maisha ninayoishi. Nikaenda sehemu anayoishi ambayo ndo amepangishiwa kama pango, lakini ukienda maisha anayoishi yule mtoto wake ni maisha ya kifahari, na sio kwamba yule mtoto wake asali, anasali kama sisi, anaingia kanisa na fellowship anaenda. Lakini yule mama kitu cha ajabu alichoniambia, akasema kwa sababu yule mwanamke kamwendea kwa waganga, na mimi mwanangu nimechoka, nataka na mimi nikamzindue akili, nimrudishe mwanangu ambaye alinileta hapa mjini. Kwa kuna namna ambavyo nafsi yake ya mama ilikuwa imechoka, hawezi kuendelea na safari, ameshindwa kule ndani, nafsi imechoka. Mkristo akichoka ni hatari sana. Bora mpagani akichoka, lakini Mkristo akichoka ni hatari sana. Yule mama akasema, mwanangu nimechoka, nataka niende kwa mganga kienyeji. Nikamwambia mama, vipi kwa habari ya Mungu? Vipi kwa habari ya Mungu? Mungu unamuonaje? Unamuonaje Mungu? Je, ameshindwa kwa leo jambo? Mbona Mungu anaweza? Mbona Mungu anazo nguvu? Mbona Mungu anayo mamlaka? Kwa nini uende kwa waganga? Kwa nini uende kwa waganga kutafuta msaada? Yupo Mungu anayeweza kutusaidia. Ni mzigo aliyokuwa nao, amefikiri kwa muda mrefu, akili za kibinadamu zimetindika, ufahamu wake umechoka. Kweli kwenye mazingira ambayo nilienda ni mazingira magumu. Mama na mtoto mwenye hadhi, ana mtoto mwenye hadhi kubwa, lakini mahali anapolala, sehemu anayoishi ni kama pango. Haleluya, haleluya. Sio kwamba hufanyi kazi ya Mungu, sio kwamba usimame kulitimiza kusudi la Mungu, lakini je, huo mzigo mbona unakulemea? Huo mzigo uliojitwisha, huo mzigo ulioubeba, kuna namna ambavyo yamkini umefanya ama umeweka kwamba kuna watu wengine wananiombea, ama kuna watu wengine wananiinua, kuna watu sasa hivi nafsi zimechoka, kila mtu anasimama kujitetea nafsi yake. Asilimia kubwa ni wachache ambao wanaweza kusimama kwa ajili ya kulitetea kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako. Ni wachache kwa kizazi hiki. Wengi kila mtu anajipigania nafsi yake. Wengi kila mtu sasa hivi anasimama kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Kwa mzigo ulio nao, hakikisha unamtazama Yesu Kristo. Ana uwezo wa kutua, ana uwezo wa kutua. Nilipokuwa nimetoka nyumbani Mbeya, nikawa nimepanda gari, ilikuwa refu refu. Sasa nikawa nimekaa nyuma. Nilipokuwa nimekaa nyuma, nikawa naangalia, naona watu wengine wamebeba zile begi za laptop, Shika, lakini kuna carrier pale ambao wanatakiwa waweke, lakini wamebeba. Kwa kuna wengine wameshika briefcase vyao wameviweka. Kwa nikaa nafundishwa hivi, kuna namna ambavyo hili gari lina carrier, lakini sio kwamba ni kosa la gari ama ni kosa la mwenye gari mtu kubeba mzigo akiwa ndani ya gari na wakati kwenye gari kuna carrier. Ni maamuzi ya huyo msafiri kubeba mzigo ama kuweka kwenye carrier. Tunasafiri tunaenda mbinguni, tunasafiri tunamwelekea Yesu. Watu wamebeba mizigo njiani, Yesu anataka wapumzishe, Yesu anataka watue, Yesu anataka ondoe hivyo vitanzi, vitanzi vya mahusiano. Watu wameshikwa wanashindwa kujitatua, vitanzi vya magonjwa, watu wamekamata wanashindwa kutoka. Ninakwambia ipo neema ya Mungu ya kukutoa hilo eneo, haijalishi watu wamesemaje kwenye huo ugonjwa wako, lakini ninakwambia lipo tumaini, lipo tumaini la Mungu wa Israeli. Watu wamekata tamaa kwa ajili ya maisha yako, watu wamezimia moyo kwa ajili ya maisha yako, lakini ninakwambia lipo tumaini la Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka. Rapa sheke. Ninakwambia binti mwenzangu, kuna watu ukiwatafuta kwenye chani za rohoni, unaanza kuwatafuta, unasema niangalie mabinti wa Yosefu, Mungu amekaaje? Sasa hivi tunaendeleaje mabinti wako Mungu? Unatafuta watu, nafsi zimechoka, wanaanza kuhangaika. Oh, sasa hivi finalist, nataka Mungu akunioa, anaanza kujipigania, anaanza kujipigania. Ni nani aliyekwambia Mungu alikuweka waniongeza duniani? Mungu ana mipango Bwana, analeta mtu na analeta mtu wake. Rapa shaka rapa kone. Kuna watu ambao wamejichokea ndani ya mioyo kwao, anadhani yeye ni waniongeza. Wewe ni mtu unique. Mbingu ziliahirisha makazi na hati na namna za kwake zote kwa ajili yako, akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa wewe ni mtu wa muhimu, haijalishi mangapi unapitia, haijalishi sasa watu wanasemaje, lakini ninakwambia lipo tumaini kwa Mungu wa Israeli, lipo tumaini. Rapa shaka lako. Ukiwatafuta mama kwenye chaneli za kwao, wamama hawaonekani, na wao wanataka waonekane kama mabinti. Wababa nao ukipita hata njiani kiasalimia sio kwa baba, anasema mama vipi, lakini kuna namna ambavyo anatafuta Mungu, nafasi ndani yako, nafasi aliyokuitia ndani ya kanisa, nafasi ya kushauri mabinti tukae vizuri na Mungu, tusiende ovyo ovyo. Kuna namna ambavyo vijana wengine ukiwa umemwamini Yesu anakuwa kama kichaa, hataki kuona wengine wa thamani, anajiona peke yake ndio wa thamani. Oh, mimi nafahamu Yesu alikonitoa, na wathamini sana hao makahaba, na wathamini sana wachawi, na wathamini sana hao wengine, kwa sababu napenda kuambia rafiki zangu, nasema singekuwa Yesu na mimi ningekuwa miongoni mwa kuvaa pedo. Nafahamu ambako Yesu amenitoa. Leo sakarapa, katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kuinue, Mungu akutetea akusaidie. Una namna ambavyo yamkini nafsi yako imechoka, ukiangalia jinsi ambavyo ulikotoka, jinsi mahali ambapo umetoka, nafsi yako inachoka kwamba Mungu, hata lini haya magumu? Mungu hata lini? Angalia familia yangu, angalia wazazi wangu. Mungu, ni namna gani tunatoka? Ni namna gani Mungu tunashinda? Ni namna gani huwa ni mzigo? Kwa uchumi ni Mungu anao, hadhi zote za maisha ni Mungu anazo. Kwa kuna namna mimi napenda hata nikikaa na rafiki zangu napenda kuwashirikisha kitu cha kimungu, kwa sababu ukiwa na Mungu kila jambo liko kwenye ratiba. Lakini network za Mungu kama hazisomi ndani yako, vitu vinaanza kuvurugika. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ninakwambia, hata kama kuna mahali umefika nafsi yako ni kama imechoka, hakuna mtu wa kukusaidia, ni Mungu peke yake. Mwambie Yesu, niko hapa, niko hapa binti yako, niko hapa, niko hapa, e Mungu nisaidie.
Haleluya, haleluya. Ni mzigo gani ambao umeubeba unakulemea? Huwezi kumwabudu Mungu ukiwa una mzigo. Ni lazima mzigo ukae kwenye keria. Mzigo ukae kwenye keria, ubaki unamwabudu Mungu vizuri. Mzigo wa mahusiano. Watu wanapita kwenye eneo, ukiangalia kwenye channel za oni, yaani utacheka. Sasa watu wengine wanasema hii dai ina maana sio binti. Kwenye nafasi ya kwangu, hata kama mimi ni binti, kwenye nafasi ya kwangu si nipo kwenye huduma, Mungu akinena lazima niseme. Haleluya, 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 haleluya. Kwa haijalishi ni namna gani ambavyo unapita, lakini uungu wa Mungu hautanguki kulingana na majira na nyakati ambazo unapitia. Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa wengine wanaweza kuchoka kwa ajili yako, wanaweza kukatia tamaa, lakini waambie kwamba ipo Mungu atanitoa kama dhahabu, kama vile Ayubu alivyotolewa kama dhahabu akang'ara tena. Waambie kesho yangu ipo, kesho ya kuinuliwa, kesho ya kung'ara, kesho ya kutukuzwa. Leo mnanidharau, leo mnanitukana, lakini ipo kesho, kesho, kesho. Waambie naisubiri kesho, kesho ya kutukuzwa, kesho ya kusujudiwa, kesho, kesho ya Yusufu. Ndugu zake walipojua ya kwamba huyu mtu ana kitu ambacho ni adimu ndani yake, wakaanza kumfanyia fitina ya kwamba ile kusudi la kuwa waziri mkuu lisitimie. Na kuambia kila fitina, kila mamlaka itakayofanywa, kila vita itakayofanywa, haijalishi inatoka wapi, lakini Mungu amekuahidia, amekuahidia kitu moja. Mungu anasema akisema moja ni moja, hasemi tatu wala mbili. Kwa mtegemea Mungu kwenye hilo eneo, simama kwa Mungu kwenye hilo eneo, lipo tumaini. Haleluya, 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 haleluya. Nilipokuwa mdogo hadi mama akawa anashangaa, kuna vitu si kwetu tupo wengi, tupo 9, kwa mimi ndo wa 9. Kwa yani hata kama kuna namna mama yamkini kuna vitu ambavyo vinataka labda si vifanyike ama vinafanyika ama hata vikifanyika, akawa naona yani mimi ni mtu msiri sana. Yani wakati baba alikuwa anielewi, lakini siku zinapozidi kwenda akaanza kunielewa taratibu, na alipoanza kunielewa akanikalisha, akasema usiwe unasema mambo 1 2 3 ukiwa katikati ya watu, kwa sababu baba alikuwa anaitetea nafasi yake ya ubaba kwa mtoto wake. Lakini Mungu je, anasemaje? Kwa habari ya mambo uliyoona sirini ni lazima yaweke bayana. Haleluya, haleluya. Siku moja namwambia baba, nikasema baba, kuna mama mmoja alikuwa anatisha pale kijijini kwamba ni mtu fulani ambaye anafanya vitu vya ajabu ajabu, yeye ni mchawi. Kwa nikaa sasa, kwa heshima wazazi, bidi nimwage baba. Akasema baba, nataka niende kwa mama fulani, Mungu kanielekeza 1 2 3 1 2 3. Baba kwenye nafasi yake ya ubaba akaniangalia, hapo akanihurumia kwenye nafasi yake ya baba. Lakini je, Mungu anasemaje? Anasema nenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa baba yeye akanihurumia mtoto wake, akaniangalia, akapata shida rohoni, lakini baadaye akasema nenda, kwa sababu Mungu ndo amesema. Haleluya, haleluya. Ni mzigo gani umejitwisha? Mzigo gani ambao umeubeba? Kuna watu ambao yamkini umewapa asilimia nyingi ya kwamba wanaweza kukusaidia kwenye huo mzigo, ama kwenye hilo pito, ama kwenye hilo gumu unalopitia. Umeweka asilimia nyingi kwamba wanaweza kukusaidia, lakini kumbuka Yesu mwenyewe alishindwa kusaidiwa na Petro, japo aliahidiwa kwamba atasaidiwa. Ayubu alishindwa kusaidiwa na mkewe. Kwa mzigo wa pito alilokuwa anapitia Ayubu, mkewe alishindwa kubeba. Ukisoma habari za Lazaro, kuna dada yake Lazaro anaitwa Martha. Alipofariki Lazaro, baada ya muda mchache kama siku tatu, siku ngapi, akawa amekuja Yesu. Mariamu akamwambia, Bwana, ungekuwepo ndugu yako asingelikufa. Akasema, nionyesheni mahali ambapo mmemlaza. Walipompeleka akafika pale, akasema liondoeni jiwe. Martha kwa sababu hakuwa na Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wameshindwa kubeba uzito wa gumu unayopitia. Kuna watu wameshindwa kubeba matatizo magumu unayopitia. Hata watu wanapotokea kwamba wakusaidia, wanasema huwezi, huwezi kumsaidia yule binti, huwezi, huwezi kumuoa yule binti, huwezi, ndoa ile haiwezi kufika mbali, ile huduma haiwezi kufika mbali. Tunajua, tunamfahamu yule mtu. Hawezi kubeba uzito wa gumu unalopitia. Kuna namna ambavyo Martha akamwambia Yesu ya kwamba ananuka. Kuna watu wameukatia tamaa, wamesema kwa hatua ile aliyofikia, kwa hatua aliyofikia, ni hatua mbaya, hatamaniki. Lakini kumbuka Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili apate kutubu. Kwa angalia harufu yako inayonuka, angalia matope yako uliyojitupia, angalia namna ambazo unazo, lakini anakuita njoo. Kwa ukikubali hiyo sauti, ukikubali hiyo sauti, utakaa kwake Yesu, utakula naye, utavaa naye, utatembea naye, utacheza naye. Kwa kuna namna ambavyo utashangaa mtu ndio unacheza step, lakini unacheza kama vile unalia, mizigo imekulemea. Ndio unaishi kwenye ndoa yako, lakini unaona kabisa mambo hayaendi. Unaona kabisa mambo hayaendi. Hakuna mwanadamu anaweza kukuchomoa hapo. Ndio kwanza ukiomba misaada ya wanadamu watakwambia mambo magumu, kwamba tulijua hamfiki mbali, tulijua hamfiki mbali. Lakini Mungu anasemaje? Akamwambia Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka. Kwa kuna namna ambavyo Mungu anataka usimame. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi wanadamu wamekukatia tamaa kwa kiasi gani, lakini simama. Haijalishi kozi wewe kama masomo yamefanyaje, Yesu ndiye surura ya maisha kwako. Anajua amekuleta hapa UDOM, anajua atakutoaje. Haleluya, haleluya. Kwa usiangalie carryover, usiangalie supplementary, usiangalie nini. Mwambie Yesu, ninajua naliona njoo, ninaliona njoo, ninaliona njoo. Haijalishi mangapi napitia. Supplementary, supplementary ni kunuka, supplementary ni kunuka, carryover ni kunuka. Najua wakati Yesu atasema toka nje, nitang'ara kama dhahabu nikiwa ndani ya choo. Haijalishi wengine wamekudefine vipi sasa hivi, lakini kuna namna unatakiwa umtazame Mungu wa miungu, usitazame madhaifu na magumu unayopitia. Kwa watu wanashindwa kwa nini? Kwa sababu wengi wanajikita kuangalia yale yanayoshindwa. Haleluya. Anaangalia yale yanayoshindwa, anasema Mungu, hapa napitaje? Hapa Mungu navukaje? Hapa Mungu inakuwaje? Mungu anasemaje? Anatangaza mwisho kabla mwanzo. Iweje wewe uanze kuzimia moyo? Iweje wewe uanze kuchoka? Iweje wewe uanze kuzimia moyo kwenye ile eneo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha huo mzigo ulioubeba, mzigo ulioubeba unautua. Mzigo ulioubeba unaweka kwenye keria. Ipo keria. Ni wewe tu ukiamua kutembea na huo mzigo, lakini ipo keria. Haleluya. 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 Kuna siku moja nilishangaa sana. Kuna dada mmoja yamkini alishindwa kuweka mzigo sehemu ambapo unatakiwa uwe. Mungu akamleta akawa ananena naye. Akawa ananiambia kwa habari ya jinsi ambavyo yupo. Akanielekeza mambo mengi, lakini mambo ambayo nimeshika. Akasema yule dada kipindi cha ubinti wake alipokuwa binti, kwanza akaniambia yule unamwona yule mtoto, akanionyesha mtoto fulani hivi wa kiume amekonda sana. Akasema yule pale ni mtoto wake. Akanitajia jina, akasema anaitwa fulani. Nikasema Mungu, mbona hana huyo mtoto? Ana mtoto wa kike anaitwa fulani. Akasema yule ni mtoto wake wa kwanza. Unayemwona pale ni mtoto wake wa kwanza. Nikasema Mungu, hana huyo mtoto, ana mtoto wa kike anaitwa fulani. Akasema yule ni mtoto wake wa kwanza, alimtoa kipindi cha ubinti wake. Haleluya. Nikabishana sana na ile sauti. Niliposhtuka nikatafuta namba za yule binti. Siku hizi amekuwa mama. Nilipotafuta hiyo namba nikampigia. Nikasema Inaendelea kumlilia, inaendelea kumfuata. Mambo hayaendi, ndoa inagoma, uchumi hauendi, damu aliyoitoa inalia. Nikamwambia kaa na vizuri na Mungu. Hadi sasa hivi akawa amerudi, ndoa ikawa imemshinda, damu inalia, na alikuwa yuko tayari kukaa vizuri na Mungu, anaendelea na mishe za dunia. Sasa Mungu akusaidieje? Anataka kuvushe, hutaki kuvuka. Anataka kupitishe, hutaki kupita. Alipotoka kule nikamfuata, nikamwambia jitahidi kukaa vizuri na Mungu, anza kufanya 1 2 3, 1 2 3. Akaanza siku mbili, siku ngapi, siku ngapi, nikashangaa amekata. Damu inamlilia. Kuna watu ama wamama ama wadada, Mungu alikowatoa ni mbali sana, kwenye hiyo mifungo, kwenye hiyo dhiki, kwenye hiyo mizigo, alafu ameokoka anaishi kizembe kizembe, ameokoka anaishi kizembe kizembe, hajui ya kwamba aliyekuwa amemtoa duniani ni mtu halisi. Kumbe Mungu anampa hata jina kabla ya mtu kutokea duniani. Haleluya. Kama sio Panadol ni aspirin, kama sio aspirin ni paracetamol, kama sio paracetamol ni chloroquine, kama sio chloroquine ni quinine. Hakikisha unakaa vizuri na Mungu kwenye hilo eneo. Huwezi kutoka mama, huwezi kutoka binti. Ni mambo madogo madogo ambayo Mungu anasema ili ukae vizuri huku. Uchumi hauwezi kwenda, hakuna kitu kinaweza kwenda. Damu inalia, inasema. Haleluya, haleluya, amina. Nadhani muda umeenda sana, naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Unaijua mizigo uliyoibeba na unajua uzito wa uhalisia wa huo mzigo, jinsi unavyokulemea. Hakuna mtu anajua, hakuna mwanadamu anajua, lakini wewe ndio shahidi wa maisha ya kwako. Unajua jinsi ambavyo huo mzigo unavyokulemea. Watu hawawezi kukusaidia, watakuombea, wataomba, lakini tukipotezana hapo utaenda humu na mzigo bado. Yesu pekee yake ana uwezo wa kubeba huo mzigo. Yesu pekee yake anaweza kukusaidia kubeba huo mzigo. Mzigo wa gumu unalopitia, mzigo wa maisha unayopitia, mzigo wa masomo unayopitia, Yesu anazo nguvu za kubeba. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu kwa dakika mbili ama tatu anaona kabisa mzigo aliobeba hawezi peke yake. Kuna watu Mungu anatupa kujua mizigo yao, lakini kuna wengine ambao hatupewi taarifa kwa ajili yao, lakini wao ndio wanajijua vizuri. Kwa nini Mungu asumbuke? Kwa wewe ndio unajifahamu vizuri. Kwa dakika chache unaweza kupita hapa mbele, na kwa sababu nakumbuka Yesu aliponitoa, kama kuna watu ambao wanamhitaji Yesu, wanataka mpe Yesu maisha, ni uamuzi wa kwako, ni uamuzi wa kwako. Unaweza kupita mbele tukakuombea, unaendelea na maisha ya kwako, lakini ukikaza moyo ya kwamba watu wataniona kwamba mimi ni mwenye dhambi sana, pita hapa mbele kwa dakika chache, pita hapa mbele. Una mizigo, unajua huwezi kutoka ile eneo na hutatoka kwenye ile eneo, hawezi kutoka kwenye ile eneo. Vijana tunaenda kisiasa siasa ndani ya kanisa, nadhani tutafika. Hawezi kufika na hawezi kutoka kwenye ile eneo.
Anaujua mwisho na mwanzo wa kwako. Mie sijui kitu ambacho kinaendelea moyoni mwako, lakini Mungu ndiye anayejua. Kwa wale ambao wanahitaji kumpa Yesu maisha, naomba msimame tu. Simameni watumishi. Naona amepiga magoti, naomba msimame. Simameni msije mkachoka, kazani kwa Yesu kuna mizigo mikubwa. Wale ambao watapata mstari wa mbele, wale ambao wanahitaji kumpa Yesu maisha, na wale ambao wana shida mbalimbali watakuwa huko nyuma. Lakini yule ambaye anataka mpe Yesu maisha, huwezi kuonekana binti. Kuna watu wengine anatamani asema, mtumishi, natamani kuonekana tu kama unavyoonekana. Kwa kuvaa tu, yani sehemu tu ya kuvaa tu. Yani anatamani Mungu amuone, Mungu wa kwako amuone. Anatamani kumuona Mungu wa kwako. Kwa wengine wanasema, mchungaji, tunatamani kuwa tu kama wewe. Leo the way unavyoonekana. Huwezi kuonekana kizembe kizembe hivi bila nguvu ya Mungu kurani ndani yako. Amen. Naomba mtafuatisha hii sala. Nyosha mkono wako juu mmoja. Sema, Bwana Yesu, mimi mtoto wako ninakuja nilivyo. Nisamehe dhambi zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Unirehemu na kusihi. Ufute jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima milele. Tangu sasa niwe wako, niwe wako. Amen. Basi tenda kuomba kwa ajili ya wote wenye shida waliopita mbele. Naomba mtumishi wa Mungu, nyosha mkono wako kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mungu anawathamini sana watu wake kuliko jinsi ambavyo unawaza. Juzi Mungu, kuna wiki kabla sijatoka hospitali, Mungu akawa amenena nami kwa habari ya binti mmoja, na huyo binti ni wa Kiislamu. Mungu hana ubaguzi. Aliponena nikamwambia Mungu, subiri nipate nguvu kidogo, hapo ndipo nimfesi huyo binti. Na kwa sababu hayuko hapa, nilimfuata aliko, nikapanda gari nikaenda. Nilipofika pale akasema, unayo yanena mtumishi. Na kwa sababu hajui ya kwamba mimi ni mtumishi yamkini, lakini niliyonena kaamini ya kwamba ninaye Yesu. Haleluya, haleluya. Na kuna namna ambapo aliona msaada wa kimungu mkubwa, na Mungu kamtendea, kamvusha kwenye lile jambo, kamtendea, kamvusha ng'ambo. Alikuwa ananishuhudia, ananipa feedback ya mambo aliyokuwa anaendelea. Akasema nimeshavuka, nashukuru kwa maombi. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtaka atembee ndani ya kanisa. Tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kumbuka hapa kuna wanandoa. Kumbuka kuna mabinti wanahitaji waume. Kumbuka kuna watu wana mizigo mbalimbali. Wengine ni masomo hayajakaa vizuri. Kamwambie Mungu kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ingia kuomba. Tunakubariki Bwana, tunakubariki Mungu wa Israeli, tunakubariki Jehova, tunakubariki Mwamba miamba, tunakubariki Ebeneza. Sante Bwana kwa ajili ya watoto wako wamekuja na mizigo mbalimbali. E Bwana wa majeshi, ninatubu kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaruhusu nguvu ya msamaha kwa ajili yao. E Bwana, warehemu walivyo, watakase kwa damu yako, tua mizigo yote ambayo iko ndani yao. Raka sakarapa rindarabosaka, kwa jina la Yesu Kristo, mizigo, mizigo ya magonjwa, mizigo ya contract, mizigo ya Bwana ya masomo, mizigo ya ndoa, watue Bwana. Rabosaka, waguse Jehova, waguse Mungu wa Israeli. Wengine ni mabinti wanahitaji waume Bwana, waguse, waguse Bwana, waguse Mwokozi, waguse Jehova. Wengine ni wakaka wanahitaji wake zao. Rakasaka, nguvu yako Bwana ipite, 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 ipite. Rakasaka, rakokorobosa, rindereposaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana. Rikokosaka, rikarabasiki, rindereposaka, rapokote, rikarabakoya, katika damu ya Yesu, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako ipite. Raposaka, karamashike, rabosaka rapako, sandarabakote riposike, roposaka rapakori, rindereboshaka rabosha. Watue mizigo Bwana, tua mizigo Jehova, rikarabosike, mizigo ya uzinifu watue Bwana.
Karamashike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapo sikiripa nereboshaka rakokosaka rapa rikobosike rikaramakori rindereboshaka rakokosikiripa rikobosakarabosa yanarabashikiripo rokosakarapakoria rakakasikiripo renderebosaka rakasakarapo rikerebosaka rapasike rikakasike robosaka. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya Mungu wa Israeli. Watumishi wa Mungu wakiwa wanarudi kwenye kiti zao, ongeza tena makofi kwa Mungu wa Israeli. Ongeza tena makofi kwa Mungu wa Israeli.